Staili tano za kutombana zinazovunja mboo. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna staili ambazo kama utakuwa unatombana ukazifanya, hususan kwa wanawake ambao ni wanene, na ukazifanya hizi staili, ni kawaida mboo kuvunjika. Na ni muhimu sana kujua kwamba mboo kuvunjika ni ile hali ambayo misuli inalegea kabisa, hali ambayo inapelekea mboo inashindwa kusimama, na asilimia kubwa ya wanaume kadhaa huwa wana tatizo la kusimamisha mboo kwa sababu ya kufanya staili ambazo zinavunja mboo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna staili ambazo endapo kama utazifanya, hususan kwa mwanamke ambaye ni mnene sana, huwa zinapelekea mboo kuvunjika. Staili ya kwanza ni jipakulie mwenyewe. Hii ni staili mojawapo ambayo ukiifanya na mwanamke mnene ni rahisi kabisa mboo kuvunjika. Yaani ni kwamba mwanamke anakalia mboo. Hii ni mojawapo ya staili ambayo ni rahisi 100% mboo kuvunjika. Na pia staili ya pili ni nikalie alafu kata mauno. Hii ni staili ambayo mwanamume analala chali alafu mwanamke anakalia mboo huku akiwa amemlalia kifuani mwanaume akiwa anakatika. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo inaweza kavunja mboo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba staili ya pili ya kutombana ambayo inaweza kavunja mboo ni kalie nikatikie mauno. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo inaweza ikavunja mboo. Na pia staili ya tatu ni kwamba ubavu ubavu staili. Hii ubavu ubavu staili ni staili pia mojawapo ambayo inaweza ikavunja mboo endapo kama mwanamke atakuwa ameibana vibaya mboo yako wakati unapokuwa unamtomba katika hii staili ya ubavu ubavu staili. Staili ya ubavu ubavu staili ni kwamba mwanamke analala kiubavu alafu na wewe mwanaume unalala kiubavu ukiwa unamtomba mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akiwa amekaa vibaya ni kwamba itafanya hii staili ufanye mboo iweze kuvunjika. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo inaweza ikafanya mboo kuweza kuvunjika wakati unapokuwa unamtomba mwanamke. Na pia staili ya nne ni staili ya mbanano ukutani. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo inaweza kumfanya au ikafanya mboo kuweza kuvunjika endapo kama mwanamke akiwa ni mnene alafu akaibana. Yaani pia ni mojawapo ya staili ambayo inaweza ikafanya mboo kuvunjika au kufanya misuli ya mboo kuweza kulegea kabisa. Hii ni kwamba mwanamke anapokuwa amesimama alafu ni mnene na wewe ukapitisha mboo akaibana vibaya. Hii pia ni mojawapo ambayo inaweza kapelekea au ni mojawapo ya staili ambayo inaweza kapelekea mboo kuweza kuvunjika wakati unapokuwa unamtomba huyo mwanamke. Na pia staili ya mwisho ya tano ni staili ya mbuzi kagoma. Hii pia mojawapo ya staili ambayo inafanya au imefanya wanaume wengi mboo kuweza kuvunjika endapo kama utakuwa unatombana na mwanamke mnene alafu ukaingiza vibaya, kwa sababu unaweza kuwa umeingiza vibaya mboo ikajikunja kwa sababu ya mwanamke mnene. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo inaweza ikapelekea mboo kuvunjika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya staili ambayo imepelekea wanaume wengi mboo zao kuweza kuvunjika wakati wanapokuwa wanawatomba wake zao. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo staili tano ambazo zinapelekea mboo kuvunjika. Kumbuka pia kama unahitaji kuweza kupata video za kutombana au ushauri, unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini pia kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 ili uweze kupata hiki kitabu. Kitabu kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa. Hakikisha unaicheki WhatsApp ili uweze kupata hiki kitabu. Asante na karibu.